Barabara kabisa. Na kuna shabiki wa Argentina studioni, ako pembeni, ambaye Steven Onyango ambaye alijishindia jezi hili la Argentina, na bila shaka tutamtambulisha baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini tuanzie papo hapo kwa Nigeria. Hasa ni huu mchuano Nigeria na Argentina, uliutazama, ni wapi haswa ambapo Nigeria walipotezea mchuano huu?
Na tuliutangaza haswa, manake tangu hapo tulijua Nigeria wanahitaji sare kuingia hatua ya 16 bora.
Naam.
La kwanza. La pili, walijua si mara yao ya kwanza kucheza dhidi ya Argentina hatua ya makundi.
Dhidi ya Argentina. Naam. Naam.
Ilikuwa mara yao ya tano wanakutana, ukirudi nyuma tangu mwaka 94 na 98, 2002, 2014, na hawa wa Argentina wamekuwa wakiwafunga. Sasa ilikuwa wao watatumia maarifa gani kuwadhibiti Argentina, kumdhibiti Messi na kikosi chake. Na ukiangalia Argentina, Sampaoli, Jorge mkufunzi wao alijua, alifanya mabadiliko kikosi kilichocheza dhidi ya Croatia. Alifanya mabadiliko kuanzia kwa mlinda mlango Caballero, akamleta yule kijana wa River Plate Armani, unakuja Di Maria, walirudi mchezoni. Marcos Rojo ambaye pia alipumzishwa ule mchezo wa Croatia akaja na akafunga bao kubwa. Na kabla lile bao tulikuwa tunautangaza ule mpira, Rojo angekuwa ameipa Nigeria penalty. Ndo nafikiri baada ya hapo watu wanazungumza. Unakumbuka ile penalty Iran waliopewa dhidi ya Ureno, tofauti na ile penalty ambayo Rojo wangepewa Nigeria, tofauti haipo. Lakini mwisho wa siku mwamuzi hata baada ya kwenda kutizama VAR akawa anasema si penalty, manake akaona dola na Messi anasema nitaongeza baada ya hapa.
Akaona senti. Kejeliwa sana, mpata kejeli sana.
Akaona kombe la dunia bila Messi, kombe la dunia bila Argentina haiwezekani.
Na Armando Maradona.
Manake wangetolewa wale Argentina walihofia angeaga uwanjani Maradona.
Diego
Ni mgonjwa yule, unajua hali yake.
Mgonjwa mgonjwa bwana.
Ni mgonjwa na anaweza kapata mshtuko wa moyo, ulimuona na madole yake yale. Kwa hiyo mwisho wa siku vitu vingi kwa hakika tunaweza tukasema viliungana kuisaidia Argentina, na wanavyosema, tunavyosema wapenzi wa kabumbu, the best team mwisho wa siku hupata matokeo na wakashinda. Walicheza vizuri asilimia mchezo.
Mafunzo yote pengine kutoka kwa mchuano huu haswa kwa Nigeria.
Messi na hasa Messi ulimuona alikuwa anapanda anashuka, ana bao guu lake la kulia, baada ya kwamba tulikuwa tumesema huenda akaondoka bila kombe Urusi. Argentina nafikiri Hasani, tangu hapa tumekuwa tukisemaje timu za Afrika tunafungwa mabao dakika za jioni. Tumeorodhesha Uruguay dhidi ya Misri, Tunisia dhidi ya Uingereza, Morocco ilipocheza dhidi ya Hispania, Senegal dhidi ya Poland. Rojo ametufunga dakika, amewafunga Waafrika. Unajua nikisema ametu, usema huyu mbona anafanya kazi Kenya na hana kibali cha kuwa Kenya Hasani, na ni jamaa la Lagos. Ni kwa sababu ilikuwa dakika 86 87 Rojo akiwaua Waafrika.
Naam,
Concentration, concentration, concentration. Na Nigeria 94 dhidi ya Italia wametawala mchezo, wanaongoza. Mwisho mwisho Italia wachezaji 10, Zola alikuwa amekula nyekundu. Concentration dakika za mwisho, dakika za mwisho tukafungwa bao. Welcome home our brother.
Mkangai, mchuano ambao mliutangaza, naona macho hata mekundu mekundu kutoka hukulala yani wewe.
Yeye usisingizie usingizi. Yeye kuna vitu anaramba. Havihusiani na mechi.
Okay, vitu vya kuramba pia sisi ni wazazi usiku watoto kesha nao, lakini pia ni kuomboleza kule kulia. Ilikuwa mechi ngumu hasa, ilikuwa mechi ngumu ukiangalia wanyama walibashiri, maaskofu akabashiri, mashabiki wakabashiri, sadaka zikatolewa, lakini kama haikutosha ile idadi ambayo alikuwa anaitisha.
Sadaka mtoa.
Ilikuwa mechi nzuri, nasema kwamba Nigeria ndio tumlaumu coach, mwamuzi aliwanyima penalti mbili za wazi. Ukiangalia ile Iheanacho alishikwa kwenye sanduku kisha akapigwa kichwa, ilikuwa ni penalti ya wazi, lakini mwamuzi akaachia. Kisha pili ile ya Odion Ighalo kumbabatiza mchezaji wa timu ya Argentina, ilikuwa tukio la penalti. Lakini tujiulize pia maswali mengine aliyosema Hasani, Ighalo alikuwa na nafasi ya moja kwa moja kumaliza mchezo. Angeujaza mpira wavuni, angalia Marcos Rojo. Rojo alipata mpira mara moja akausukuma wavuni. Ukimwangalia Rojo ni mtu ambaye amecheza ligi ya Uingereza, amecheza Japani, ana uzoefu. Kwa hivyo Ighalo amecheza ligi ya Uingereza, yuko Uchina. Angeweka mpira wavuni tungekuwa tunazungumza mambo tofauti. Lakini nafaa tuangalie vitu tunajifundisha nini, kwamba timu za Afrika alivyosema Ali msimu huu na labda Senegal itajifundisha kutoka pale, kwa sababu bado imesalia katika michuano hii. Kufunga magoli ya mapema na mabao ya mwisho. Kisha kufunga si shida kwa Nigeria ama timu za Afrika ama Senegal, lakini shida ni kufungwa. Angalia kama Senegal dhidi ya Japan.
Mnafunga kile mnafungwa. Kwa hivyo niseme kwamba lazima itabidi waangalie magoli ya mwisho na mapema wasikubali kufungwa.
Tuangalie hili kundi kwa haraka haraka kabla ya kwenda mapumziko.
Naam.
Na Mkangai kafanana sana na Igalo.
Kundi la D na Igalo, Croatia, Argentina, Nigeria, Iceland.
Fanana sana.
Hasani, hili kundi kabla ya hapo kwa 0-0.
Yani ilikuwa ni Argentina Croatia, wafuzu wao.
Naam.
Na Argentina iongoze kundi, labda Croatia ifuatie. Lakini wewe angalia mechi ya ufunguzi tu. Argentina walipoteleza dhidi ya Iceland, Messi akipoteza penalti, Croatia ikachukua hiyo nafasi ikamfunga Nigeria, ikamfunga Argentina na imemalizia na Iceland. Ingawaje walibadilisha kikosi chao cha jana. Hassan, naweza nikasema kwamba jana hali ilikuwa imebadilika. Kuna wakati Croatia ilikuwa inafuzu na Nigeria wakati hawajafungana. Messi alipofunga bao ikawa ni Nigeria na Croatia.
Na Croatia.
Kisha Nigeria iliporegesha lile goli ikawa Nigeria na Croatia.
Croatia.
Hadi dakika za mwisho, kama ulikuwa unafuatilia mechi zote baadaye, nilikuwa naangalia marudio, mtangazaji wa mechi ya Croatia na Iceland alikuwa anasema Argentina inaaga mashindano. Kisha Rojo alipofunga Nigeria inaaga mashindano.
Mkangai, kwa haraka haraka, mbona wengi, maanake ukizungumza na washikadau wengi wapenzi wa soka wanasema kwamba Brazil watashinda kombe, Ujerumani, lakini hii timu hii Croatia ni kana kwamba haijapigiwa upatu sana, ila hali ukiangalia alama 9, kwa hiyo wameshinda kila mchuano wa makundi,
Kila mchuano unajua watu wanaangalia historia ya michuano ya kombe la dunia. Kama si Brazil huwa ni Ujerumani, kama si Ujerumani huwa ni Argentina, kama si Argentina wanaangalia kama ni Italia. Kwa hivyo hizi timu ndogo, kwa mfano Croatia ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri, lakini bado haina viwango kama vya Brazil. Ndio maana haipigii upatu, ina wachezaji wazuri. Angalia kiungo cha kati kina Rakitic.
lakini itafika mbali kama pengine kama nusu finali, robo finali,
Itafika mbali, Perisic inavyocheza, lakini wanaweza robo final utapiga hatua. Kwa hivyo msimu huu, mwaka huu huenda tukashuhudia Menda akiangusha kabati. Huenda ni mwaka timu ndogo, timu kama Kenya itaweza kutoa hii michuano ya kombe la dunia.
Naangalia sani mwaka 98 walikuja hivi hivi Croatia, wakafika nusu fainali wakatolewa na Ufaransa. Sasa wao kushinda mechi zao tatu wamejipa nafasi nzuri ya kucheza dhidi ya Denmark, hatua ya 16 bora.
16 bora.
Wana nafasi kubwa Croatia.
Pale mtazamaji, Croatia wana nafasi kubwa sana, maanake watakuwa wanakutana na Denmark katika raundi.